Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imeeleza kwamba imeshangazwa kusikia kiongozi mkongwe wa upinzani Etienne Tshisekedi akisema kwamba ni lazima uchaguzi mkuu ufanyike kabla ya mwisho wa mwaka huu. Tamko hilo limetolewa kufuatia mkutano mkuu wa upinzani mjini Kinshasa siku ya Jumapili, ambapo viongozi wa upinzani wamemtaka Rais Joseph Kabila kuacha madaraka muda wake ukimalizika mwishoni mwa mwaka huu. Maelfu na maelfu ya wafuasi wa upinzani walikusanyika kwanza katika uwanja wa jengo la bunge mjini Kinshasa wakiimba nyimbo za kumtaka Kabila kuondoka mara baada ya muda wake kumalizika hapo Disemba 19. Hapo tena waliandamana kuanzia eneo hilo la bunge na baadhi wakienda mbio huku wakiendelea kuimba hadi uwanja wa kandanda katika mtaa wa Kavubu, wakipeperusha bendera ya Kongo na ya upinzani ili kwenda kumsikiliza kiongozi wa muungano wa upinzani mwenye umri wa miaka 83 Etienne Tshisekedi aliyerudi nyumbani Jumatano iliyopita baada ya kukaa uhamishoni kwa zaidi ya miaka miwili.
Hapo Septemba 19, ninaamini kwamba hivyo ndivyo sheria inavyoeleza kwa tume ya uchaguzi INEC kuandaa uchaguzi. Isipofanya hivyo, sisi tutachukulia jambo hilo kuwa ni uhaini wa hali ya juu.
Waziri wa habari na msemaji wa serikali ya Kongo Lambert Mende akizungumza na Sauti ya Amerika baada ya maandamano amesema chini ya sheria ya nchi hiyo Rais Kabila hana mamlaka ya kutayarisha na kuitisha uchaguzi. Kwa hivyo kiongozi huo wa upinzani anasema mambo yasiyowajibika. Wafuasi wake wanasema wamechoshwa na utawala wa Kabila. Philip Lukusa anasema
Tshisekedi, c'est un démocrate. C'est une personne qui aime le changement.
Tshisekedi ni mdemokrat, anataka kutuletea mabadiliko hapa nchini, anataka maendeleo.
C'est une personne qui aime aussi la
Yeye anawatetea Wakongo wote au wengi wao, kwa sababu jambo letu kuu ni kuhakikisha kwamba Kabila anaondoka. Tumechoshwa na mtu huyu.
serikali ya Kinshasa inakabiliwa na shinikizo kutoka ndani na nje ya nchi kuhakikisha kwamba uchaguzi unafanyika kama ulivyopangwa, lakini inaendelea kusisitiza kwamba kuna matatizo ya uchukuzi yanayochelewesha kukamilisha utaratibu kwa muda uliowekwa. Serikali imeitisha mazungumzo ya kitaifa. Viongozi wengi wa upinzani wanapinga mazungumzo hayo, na mfuasi wa Tshisekedi anasema
Nous sommes ici pourquoi? On est fatigué. On n'est pas de dialogue parce que
Wametuvunja moyo, tumechoka, hatutaki majadiliano. Tutazungumza na nani? Tutazungumza nini? Huo ni mjadala wa kitu gani? Wa kufanya nini? Tunataka katiba iheshimiwe. Disemba ikifika, Kabila anabidi kuondoka.
mwakilishi maalum wa Umoja wa Mataifa Edem Kodjo amekuwa akiendelea na juhudi za kushawishi pande zote kukaa kwenye meza ya mazungumzo na kutanzua tatizo hilo la uchaguzi.